Yes, you're ready kabisa na kidaza nkisimba wanyikana mza kung'ata na kupoleza. Wanasemaga handsome boy kabisa ni suna matunzo la wasemeni. Sura na mapenzi nimehappen muda huu. Naomba usubscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Maana Relax TV ndio channel namba 1 ya umbea hapa town. Yes, kwenye jamvi la umbea leo namkaribisha jamaa mmoja hivi ambaye ametenda maajabu makubwa na kufanya channel yake ya YouTube kupiga viewers zaidi ya milioni 6. Yaani nazungumza ujamaa ndani ya muda mfupi alipiga viewers zaidi ya bilioni 6 na bado anaendelea kupiga viewers wa kutosha. Na hivi ninavyoongea na wewe video yake bado inaendelea kuangaliwa. Sababu ni ipi iliyofanya ujamaa angaliwe kwa kasi namna hii? Pia aendelee kufuatiliwa kwa kasi namna hii. Huyu jamaa ni mmiliki wa channel, pia anamiliki masuala ya habari na michezo na burudani na mambo mengine vingine, yani kama sisi tunayofanya katika channel zetu za YouTube. Huyu jamaa bwana anaitwa Mr Beast. Mr Beast, yeah, yes. Ah, jina lake gumu kidogo jamani. Mr Beast. Huyu jamaa bwana alijiandalia jeneza lake na kaburi lake, yani kajengea kaburi lake na jeneza lake. Yes, na kuhitaji kuzikwa akiwa hai. Aliandika hizi comment akiwa katika chaneli yake mwenyewe ya YouTube. Pia akaomba watu wamzike akiwa hai, na alizikwa ndani ya siku 7 ndani ya kaburi lake hilo ambalo alitengeneza yeye mwenyewe na kuweka kila kitu chake ambacho cha nakshi nakshi ili aone ladha kuwa kaburini akiwa hai. Yes, Mr Beast anatufanya tuachie midomo wazi kidogo. Huyu jamaa alikubali kwa hiari yake mwenyewe achimbiwe kaburi, pia atengenezewe mazingira mazuri kwenye kaburi lake, pia azikwe akiwa hai ndani ya siku 7. Alikuwa anahitaji kupima imani ya Mungu, sijajua, alitaka kupima imani ya Israeli, sijajua. Huku akirekodiwa kwa video yake ambayo imetupiwa katika YouTube channel yake Mr Beast. Yes, ipo katika channel yake ya YouTube ambayo imepiga viewers zaidi ya bilioni kadhaa hivi. Yaani viewers ni wengi sana waliofuatilia hii video, na ndo mtu tuseme mtu ambaye anaongoza kwa viewers kwa sasa hivi, kwa sababu watu wanaendelea kuangalia ile video kwa sababu ni maajabu ya dunia, mtu ambaye anahitaji kuzikwa hai. Yaani wewe leo hapo useme bwana naenda nipelekeni pale kwa makaburi, alafu nichimbie pale, alafu mnizike siku 7, alafu nirekodini niko nimelala kwenye kaburi ya, yani alafu baadaye mnanifukua ndani ya siku ya 7, alafu niangalieni kama nitakuwa hai au nimekufa. Sijajua kama unaweza mwanangu. Mr Beast ameweza kabisa, kwa sababu ameamua yeye mwenyewe, amekiri kwamba nahitaji nione, pia nahitaji kuongeza viewers kwenye channel yangu ya YouTube. Oe, watu wanapiga hela jamani, alafu watu wanataka hela kwa kutumia nguvu sana. Huyu jamaa aliandaa kaburi lake, nani kwa ufupi yeye mwenyewe ndio aliandaa ile kaburi, likajengwa vizuri, likaandaliwa mazingira mazuri. Alafu sasa akawaomba vijana sasa waende huko mziki, alikuwa akiwa hai. Alafu akazikwa siku ya kwanza akakaa, siku ya pili akakaa, siku ya tatu akakaa, siku ya nne akakaa, siku ya tano, siku ya sita na siku ya saba ndipo wale watu wakaenda kumfukua, yani kumtoa katika kaburi hilo, maana kaburi lake limetengenezwa kisasa kabisa, ni kaburi ambalo unaweza kuona mazingira. Sasa jamaa sio alikuwa anakula au ilikuwaje? Maana mimi nataka kujua udambu udambu, maana binadamu bila kula inawezekana kweli? Ah, huyu jamaa alikuwa anakutuektia bwana, kuzikwa siku 7 usifanye masiala, njaa ya siku 2 unaanza kukaa kama jibwa koko. Huyu jamaa alikuwa anatuektia kwa sababu alikuwa anatengeneza masala yake ya YouTube, inawezekana akawa anachomoka mwenyewe. Yes, mimi sijui ila naongea tu sababu mimi kuongea, si unajua dazi, sina mambo mengi. Bwana Mr Beast ameacha watu midomo wazi kwa swala lake hilo ambalo amehitaji azikwe hai, na kweli alizikwa hai, na kweli mpaka leo ni mzima, lakini anaonekana ana mapungufu ya akili, yani kama mtu ambaye hayuko sawa baada ya tukio hilo yeye kulifanya. Yani alikuwa yuko salama, yuko vyede, yuko alright kabisa, alikuwa na akili zake timamu, ila baada ya kufanya tukio hilo ambalo lenye laana ndani yake, naweza kusema lenye laana ndani yake kwa sababu kusema kweli binadamu ambaye yuko timamu hawezi kubali kuzikwa alikuwa yuko hai.
Lakini ujamaa kana ni mtu ambaye ameshika hela ndefu sana, ni mtu ambaye anashika hela ndefu yani kuhusu masuala ya YouTube. Anamiliki YouTube ambaye anapiga viewers wa kutosha na anamiliki pesa ndefu. Lakini mwisho wa siku akahitaji tu aongeze followers na viewers na subscribe kwa channel yake kwa kutumia mbinu kama hizo, na alitaka kuonja tu ladha ya kuzikwa inakuwaje. Hilo swala limemfanya kumfatua akili, kumfyatua akili au kumfatua akili. Wanaomjua wanakwambia kwamba sasa hivi akili zake kama mtu ambaye 50 timamu 50 majnuni, yani muda mwingine zinakuwepo, muda mwingine hazipo. Yani sio kama anakuwa ada mtu anavua nguo, no, ila akiongea unajua kama ujamaa kidogo kama kuna antena inaelea, yani antena inacheza, wanasemaga Waswahili antena ipo kwenye mwashoki. So unajua ile miti ya miashoki mirefu, alafu unaweka antena pale, kwa hiyo upepo likija linapeleka kushoto kulia, alafu unakuwa ndani wewe unachenga tu, unaona kama mawimbi mawimbi. Kwa Mr Beast ameacha watu midomo wazi na kuacha watu washindwe kusema chochote na kusema da, jamaa ni mtu wa tofauti na ameamua vitu vya tofauti. Na bwana, tuseme pesa inaweza kumfanya mtu akawa chizi. Ukiona pesa unaweza ukafikiria kitu cha kufanya tu kwa sababu umeamua kufanya. Wakati watu wanalalamika wana njaa, hawana 100, hawana 50, yeye kaenda kutengeneza kaburi ambalo lenye thamani kubwa. Yaani thamani yake tu ni kujenga nyumba. Yaani unaweza kujenga nyumba ambayo nzuri ukakaa ukaishi mwenyewe. Yeye kaamua tu kujenga kaburi lake ambapo anataka kuenjoy tu aone ladha ya kuzikwa ipoje. Na kaburi lake naambiwa ni thamani, yaani kwenye kaburi kuna kila kitu, yaani unajua zile una mitungi ya gesi nini, yani unaenda pale unakuta hewa fresh, yani hewa yako fresh, unajisikia yani umekaa kwenye kaburi unaenjoy, yani unapumua. Yes, na kaburi lake lilivyojengwa bwana. Sio kaburi ambalo yaani ukiweka mwanangu wewe kama bongo hapo tunapozikana wewe. Kaburi unachimbwa futi 6. Unadeka kuna mwanandani. Alafu ukisema mwanangu akufukie mule, ile mpaka anakufukua tu ushakufa kitambo kweli. Yaani haona kuigiza hiyo. Yes, hizi ndo gumzo za mtaa, hizi ndo gumzo za huko Marekani, nje China, Canada, ambazo wenzetu wenye hela wanataka kufanya maajabu. Maana wenzetu wako nje, ukizungumzia China, ukizungumzia Canada, India, Philippines, okay, ukizungumzia Marekani, ukizungumzia South Africa, wenzetu wana vitu vya ajabu ajabu. Na hivi ndio vitu vya ajabu ambavyo vinatokea duniani mpaka leo na zidi kuendelea kufanyika. Yes, Mizo Dazzling Kisimba Nyikana mza kung'ata kupeleza sema handsome boy ni suna matunzo. Sura semeni sura mapenzi na happy ni muda huu. Yes, naomba usubscribe, comment na kulike channel yangu pendo kabisa ya Relax TV. Maana Relax TV ndio channel namba 1 yenye umbea hapa sawa. Naomba ingie Instagram, Facebook na TikTok, andika Muuni Kicheni, ni follow hapo utakuwa umenipata Muuni Kicheni OG kabisa. Nakupenda sana, siku njema.